Mtoto mzuri, nikueleze, mimi nataka nikuoe na usio na shaka kabisa kwamba nitaacha kukuhudumia au nitakutelekeza. Mimi ni mchungaji kama unavyojua, ni mtu wa Mungu, ni mtu ninayemfahamu Mungu, siwezi kufanya upumbavu wowote ule. Kwa hiyo naomba uwe na amani kwamba ndoa ipo na nitakuhudumia vizuri sana.
Mchungaji, kweli umeniita kwa sababu hiyo kwamba unataka unioe mimi? Utakuwa upo serious kabisa. Haya ndo yale ya mchungaji kula kondoo wake. Kwa hiyo unanidanganya kwamba wao utanioa, sijui utanihudumia na nini na nini, ili mwisho wa siku nikubali, ukishanichezea unaniacha. Ndo tabia za baadhi ya wachungaji, mimi nayajua hayo.
Hapana, hapana, usiwe na wasiwasi, mimi siwezi kufanya mambo hayo ya kiuni, ukizingatia mimi ni mchungaji kweli haswa ambaye ninamjua Mungu vizuri. Siwezi kumrubuni mtoto wa mtu kwa sababu najua na mimi siku moja nitakuwa na watoto. Kwa hiyo ninachokueleza hapa binti ni kwamba mimi namaanisha, kwani ninachokuomba ni wewe kunielewa na kunikubalia tu.
Hayo najua ni maneno ambayo angezungumza mwanaume yeyote yule. Huwezi kuniambia kwamba niko hapa kukudanganya, lazima useme kwamba unazungumza ukweli, lakini mwisho wa kwisha ndio yanakuja kutokea yale, unaanza kunidharau baada ya kunipa mimba na nini, madharau na vitu kama hivyo na kunikana. Hizo ndo zenu wanaume wengi, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni nani. Ndio maana nakuambia upo serious na hiki ulichonitia hapa. Mimi nitakuaminije sasa?
Wewe niamini tu, leo leo nataka nikudondoshee futa ili uthibitishe upendo wangu.
Aisee, kumbe wewe ni wale wale. Yaani nilijua unazungumza jambo la maana, kumbe unataka kunidondoshia futa leo leo. Wewe umeona mimi maharage ya Mbeya? Kweli moyo wangu ulikuwa unataka kulainika lakini nimegaili. Huna nia njema na mimi hata kidogo, nishaona.
Punguza hofu mtoto mzuri, huo ndo upendo wa kweli. Tutakapodondosheana futa, hapo ndo tutazidi kuwasiliana vizuri zaidi na mwisho ndoa itafuata. Kwani unakuwa mwoga mwoga?
Hamna kitu kama hicho, wewe nenda katafute maharage ya Mbeya.
Acha kujifanya we maragi ya moshi, we ni wale wale tu maragi ya Mbeya, sema unajivunga tu hapa mbele yangu.
Haijalishi, ila nishakwambia sitaki.